Njema, niko na furaha hata kwa sababu ya kupewa nafasi hii, sio kawaida, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya kupewa tu nafasi kutoka kwake mbinguni kwanza, kibali ya pili kutoka kwake mchungaji. Hivyo mchungaji, Bwana akabariki sana kwa kunipa nafasi hii niweze kusimama mbele yenu, hata niweze kuleta tu neno la Bwana. Hivyo nashukuru hata Pastor Jim kwa kunikubalia nisimame katika madhabahu haya. Ninajua sio kawaida, lakini ni kwa neema yake Mungu. Najua neema ikishuka inafungua kila malango, na kwa hivyo neema ikishuka hakuna wa kufungia. Ninaamini ni neema ya Mungu imewashukia, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kukubali hilo. Kwa hivyo ningetaka ufungue Biblia yako kutoka kitabu cha Mariko. Na wale wanasoma ile ya Kimormoni tunasema kwamba Mark. Na wale wanasoma ile Kigiriki yetu ni Mariko. Acio mathoma Kigiriki. Hata mimi saa zingine nafurahia hiyo Kigiriki saa zingine. Bora ni sawa. Haya, Mariko 14, 14. Tutaanzia mstari wa 32. Mariko 14 tutaanzia mstari wa 32 mpaka mstari wa 41. Tutafikisha tu hapo, sitapitisha hapo. Ninaamini ya kwamba ni neno umewahi kusikia, lakini siku ya leo ina tofauti nyingine. Kichwa ya neno langu ni kusema the sorrow in my heart is so great. The sorrow in my heart is so great. Hofu ambayo iko ndani ya moyo wangu ni kubwa sana. Hiyo ndio kichwa ya neno langu. Amen. Kwa hivyo hebu tusome mimi na wewe ndio tuendelee. Kisha wakaja mpaka katikati ya bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa pindi niombapo. Akawatoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, lakini si kama ni. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akawaambia Petro, si Simioni,
Hukuweza kukesha saa moja?
kesheni na kuomba, msije mkaangukia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu.
Akaenda zake tena akamwomba akisema neno lilo hilo.
Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa, pumzikeni, yatosha sasa.
Tazama, Mwana wa Adamu anaitiwa mkononi mwao.
Biblia ikatuambia kuhusu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipokuwa hapo ulimwenguni, jambo la kwanza alikuwa na mwili kama wako na mimi. Amen. Kwa hivyo angeweza kusikia uchungu ndani yake.
Kama ungemchuna Yesu angeweza kusikia unamchuna. Haleluya. Na yale yote unapitia hapa Yesu akaweza kuyapitia. Na wakati yeye alipokuwa akipitia haya, kuna jambo moja naamini ya kwamba hata ingawa Yesu alikuwa anapitia haya, kuna siku ilifika akaona kwamba kuna kikombe kimewekwa mbele yake, na ile kikombe ambayo kilikuwa mbele yake, Yesu akaona kile kikombe kilikuwa kimejaa uchungu ndani yake. Haleluya. Lakini Yesu ndani ya roho yake akagundua ile kikombe, na akajua kwamba kupitia ile kikombe kuna uchungu fulani, na akajua ndani ya ile kikombe kuna hofu ambayo anaweza kupitia. Lakini hata ingawa Yesu alikuwa anajua hiyo kikombe vile kilivyo, ndio ilifika wakati akajua kwamba kuna wakati wa kuomba. Hey, ambia huyo mwingine kuna wakati wa kuomba, na wakati ni huu sasa wa kuomba. Ni wakati huu tuna wa kuomba. Haleluya. Yesu akajua na akaona ile kikombe amewekewa, na hivyo akajua ni wakati wa kuomba. Biblia inasema hivi, akawaambia wanafunzi waende pale milimani. Ninafurahia Bwana kwa sababu walipokuwa wakienda pale milimani, kuna jambo moja ninafurahia kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wote walikuwa ni 12, lakini alichagua watatu. Akachagua Petro na akachagua Yohana na Yakobo. Je, si ndio? Hakuenda na wote. Haleluya. Ni vyema saa zingine ile kundi unaenda nayo kuangalia ni nani mnatembea nao. Sio wote ambao ni rafiki zako ambao ni marafiki. Hey! Yesu alijua wote ambao hata kama ni wanafunzi wake, sio wote lazima angeenda na hao wote. Ni lazima angekuwa na wale alichagua. Lakini neno langu liko hapa adhuhuri ya leo ya kwamba Yesu akajua, akawaambia wale wanafunzi, roho yangu ina huzuni mwingi kiasi ya kufa. Haleluya. Nataka wewe ambao unanifuata na wewe unafuata Mungu na kusikia neno, ujue wakati mahali tumefika na mahali sasa dunia imefika. Imefika wakati kumekuwa na uchungu ndani ya watu wengi ambao ni kiasi ya kwamba inawapata na inafika mtu anasikia ni heri kufa. Sijui kama wewe unaona kikombe ile mimi naona, lakini kuna mambo ambayo nilipokuwa nikiomba Mungu kuhusu neno hili, Mungu akanifunulia ya kwamba kuna vikombe, kile kikombe Yesu alikuwa amewekewa. Nilijaribu kuambia Roho wa Mungu anipe ufunuo niweze kujua ni nini kilikuwa ndani ya hiyo kikombe. Haleluya. Na haya ndiyo mambo ambayo nilikuta ndani ya ile kikombe ambayo Roho wa Mungu alinipatia, na ninaamini ya kwamba haya ni yale yako hata sasa hivi na ni yale yanapatikana sasa hivi ndani ya ile kikombe ambao watu wengi wanakujiwa. Ndani ya ile kikombe Yesu alitazama, yeye haya ndiyo alikuwa ndani ya hiyo kikombe. Ni jambo la kwanza, Yesu alijua kwamba kuna hali ya kupoteza wakati na majaribu kuwatafuta watoto wetu. Jambo la kwanza, Yesu akajua kuna hali itakuja na hii kikombe ambao watu wanakijua. Wakati huu watu wengi wanatafuta watoto wao. Ukitazama kwa runinga na kwa redio, kuna hali ya watu kupotea sana, kuna hali ya watu kukosa sana, kuna hali ya majonzi sana. Ukiangalia unaona kila mahali watu wanalia. Na hivyo hii ni kitu kimoja ambao kiko ndani ya ile kikombe, na ndio maana Yesu akatazama akasema ni wakati wa kwenda kuomba. Hey, ndugu yangu, dada yangu, pengine wewe hiyo kikombe haijafika kwako ya kwanza kutafuta watoto wako wako wapi. Hey! Nani waoni tunasumbuana na serikali tukitafuta watoto? Nani aoni wazazi wakianguka, wakishikiliwa, wakilia? Hii sio makusudi ya Mungu, lakini ni ile kikombe kimewekwa mbele ili tuweze kufunguka macho, tuweze kujua vyema. Na kwa hivyo jambo la kwanza ninakwambia kwamba kuna hali ya kupoteza hata wakati. Wazazi wamekuwa na wakati mwingi wakienda kutafuta watoto wao, watoto nao wamekuwa na wakati mwingi wakienda kupoteza wakati, kwa sababu kikombe Huzuni mwingi kiasi ya kufa. Hey, sijui kama unanielewa. Sijui kama unaona ile mimi naona katika kiroho. Ni ya kwamba wakati ambao tumefikia na wakati ambao tuko ni wakati ambao umejaa kila mahali machozi mengi, kwa sababu ukiangalia ni kwamba hata mali, uharibifu wa mali kunao sana. Unakuta wewe umekuta mahali unakaa pameanza kuchomwa, pameambiwa kuna barabara, kuna kila kitu, biashara yako inaondolewa. Hivyo roho yako wewe, tumaini lako lilikuwa pengine kwa hiyo biashara, na hivyo unakuta tumaini lilikuwa katika ile boma, na kwa hivyo unakuta roho inaghadhabika, unasikia kwamba ndani ya roho yako ya kwamba una huzuni kiasi ya kufa. Hey, sijui kama unanielewa. Ndani ya ile shida tunapitia, ni wakati umefika yako wewe na mimi kujua kwamba sio wakati wa kuangalia, sio wakati wa kutazama wengine, sio wakati wa kuangalia na kusema ni ya hawa. Hey, ni wakati wa kwenda milimani na kumwambia Bwana hapana. Amen. Ni wakati wa kumwambia Bwana kikombe hiki tunasema kwamba Bwana utusaidie. Haleluya. Jambo la pili nimesema ninaenda haraka. Utakuta wakati huu kuna watu wengi, na nyinyi sio wale wako hapa. Na kama wako hapa mtanisamehe. Kuna watu wengi wanapenda fedha kuliko hao wenyewe. Ndani ile kikombe nilipokuwa nikiomba nikaambiwa watu wengi tumependa fedha kuliko hata miili yetu wenyewe. Tumependa fedha kuliko hata jamii zetu wenyewe. Tumependa fedha kuliko watu wengine. Haleluya. Nataka kukuambia hivi, hii kikombe ambayo kimewekwa mbele yako, kuna fedha ya kuna kikombe ya fedha ambao watu wengi, haleluya, sio mapenzi ya watu wengi kupenda kutolipa deni, lakini kwa sababu wanapenda pesa sana, deni hawalipi. Sisemi uko hapa. Sio sisi. Sisi tunalipa deni. Amen. Sisi ni walipaji wa deni. Haleluya. Lakini wakati huu ukiangalia kila mahali unakuta kila mmoja, haleluya, ndani yetu hapa. Nani hana deni? Hata ya mshwari. Hata ile okoa. Mimi niko na okoa. Niko na okoa. Haleluya. Mimi niko na okoa. Haleluya. Kwa nini? Imefika wakati ambao watu wengi wamependa pesa zaidi, wanajisahau wenyewe. Ninataka kukwambia ndugu yangu, dada yangu, wewe unaonisikia, pesa zinafika mwisho, lakini neno litasimama. Upende usipende, pesa zitafika mwisho, lakini neno litasimama. Kwa hivyo ni wakati wako ujiulize, mimi ndani ya moyo wangu, mimi ndani ya maisha yangu, nimependa pesa kiasi gani? Nikiwa nayo nikiona faith, na pengine nilikopa mamia yake moja ama mbili, ninaanza kumwambia hadithi ambayo sieleweki. Haleluya! Kwa sababu saa hiyo pengine faith nakwambia haya, pengine niko na 2000 kwa mfuko, lakini kwa sababu ninasikia hii 2000 kufunja ni shida, nikupee 100 yako mbili. Hey, kukupatia hapana. Kwa hivyo imefika wakati wa nini? Kikombe kile tunakunyiwa, sio ati tuwezi kulipa deni. Shida yetu ni kwamba tumependa pesa kuliko sisi wenyewe. Hey, ni wakati wako na ni wakati wangu wa kubadilika. Tujue kwamba hizi pesa kama tutajiangalia zitatupeleka jehanamu. Amen. Kwa hivyo ile kikombe ninasema hivi, roho yangu ina huzuni kiasi ya kuona wale wameokoka ndio zaidi tunaanza kunanyang'anya. Haleluya. Iko dada moja aliniambia wale ambao wameokoka ndio walifanya biashara yangu ya duka ikaisha. Walikuwa nakuja, asifiwe Bwana, amen. Sasa dada yangu nataka hii, unanijua, tunatoa ushuhuda tukaruta wira munyorokuta maguta. Hiyo ndio tunafanya. Na saa hiyo ninajua nataka kwenda na 300 yako.
Na nikienda nayo kesho nitakuja tena na ushuhuda mwingine, nikupaka mafuta, nikiona imefika 3,000 hiyo duka hautaniona tena, na hiyo wokovu nitakuwa nikikuona ninakusalamia ya gani? Ndio kwa mwana wa hiyo itoro ndirageria. Haleluya! Hiyo ndio atakuwa akisema. Amen. Tuwe walipaji wa deni tafadhali. Jambo hilo lingine nimebakia dakika kadhaa. Ndani ya maisha yetu tutakuwa na hali ya vita katika nchi na familia. Haleluya. Nani aone kila mahali tukitangaza news kuna vita? Ile kikombe ambayo tuko nayo wakati huu kiko na ndani yetu vita. Jamii zinainukiana, wale tumezaliwa pamoja hatupendani. Kila mahali tukienda ni vita, tukienda nchi zingine ni vita, tukienda kwetu ni vita, tukienda ndani ya familia ni vita. Na ninakwambia kwamba hata ingawa hiyo kikombe Yesu aliangalia na akaona kwamba haifai, ni wakati wako na ni wakati wangu. Nijue kwamba hata wale tumezaliwa pamoja na hawa, tunapokutana unakuta kila mahali ni kuzozana, mume na mke ni kuzozana. Haleluya! Nataka kukuambia hivi, ni kikombe. Hiyo ni kikombe tunakunywa. Nataka kukuambia wakati huu, point hiyo ingine ni kwamba wakati huu kuna uchungu mwingi katikati ya wazazi na watoto. Kuna uchungu mwingi katikati ya wazazi na watoto. Haleluya. Kuna dada mmoja juzi akanikuta hapa. Sasa tulipokuwa tukiongea, akaniambia, mimi nilikuwa nafikiria ati watoto wakiwa wadogo ndio wako sawa sawa, lakini sasa wamekuwa kubwa ndio vita imechacha kuliko mbeleni. Sasa hata ni heri wangekuwa wadogo ningeweza kuwachapa chapa, lakini sasa wako wakubwa, hata vita yenyewe kuwachapa imekuwa ni shida. Wacha nikwambie, kuna hiyo kikombe utakujua kama utaomba, kama utaenda milimani, kama utamuita Bwana. Hiyo kikombe ambayo unaona iko kwako, ambao watoto hawasikizani na wazazi, kuna hiyo kikombe na iko mbele yako, hata kama haijafika kwako, wewe enda kwa Bwana umwambie, Bwana, ninataka hawa watoto wangu hata wakiwa wakubwa, ni wakati wako Bwana uondoe kikombe ambao kinaweza kurudi cha uchungu. Wacha kiwe ni kikombe ya baraka ndani ya watoto wangu. Hey! Sio wakati wa wazazi na watoto kupambana na kuinukiana. Ni wakati wa kwenda kwa magoti. Ni wakati wa kumwambia Bwana, kikombe hiki hakitakunywa. Hata ingawa Bwana kuna kikombe hiki kiko mbele yangu. Kusema kweli, yoyote anayo watoto, usingoje ya kwamba kitapita. Kama utamuomba Bwana hakitapita. Lakini ufunguliwe kiroho uone vita ambayo iko katikati ya watoto na wazazi. Kuna watoto hata wanaua wazazi na kuna wazazi wanaua watoto. Jamani, zilitoka wapi? Sio hiyo inatendeka tunaona. Si ni kikombe. Na ndio nasema Yesu akaangalia akasema, ndani ya roho yangu nina uchungu ya kiasi ya kwamba nina hofu ya kwamba hofu ambayo imejaa ndani yangu, ninapotazama ulimwengu, roho yangu ina uchungu kiasi ya kufa. Yesu alitazama haya akaona. Na ndio nakwambia, ni wewe na mimi tunaanza kwenda pale milimani, haijalishi ni wewe na mimi, twende tuambie Bwana, hata kama haijaingia kwangu, Bwana naona watoto wako kwangu, lakini ninaomba kwa imani ya kwamba watoto watatii, utaweuza watoto Bwana, Bwana utatawala watoto, maana ni wewe ukanipa hawa. Amen. Au utakujua hiyo kikombe ya uchungu ya watoto. Kama utakubali kwenda kwa magoti, kama utakubali kwenda milimani, haya atakupata. Lakini hebu tuende hiyo ingine. Jambo lingine ni kwamba tunakuta kila mahali. Ukienda magereza unakuta watu wamefungwa bila sababu. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba kuna punishment ambayo imefanya watu wengi watiwe ndani ya gereza Bila sababu mzima. Na zaidi ya haya, unakuta wakiwa hata ndani ya gereza. Wewe unatafuta ndani ya gereza, lakini kuna kikombe kingine wametiwa ambao ni ya kifo. Amen. Si tunaenda kutafuta watoto wetu jameni. Waliwekwa kwa seli ndio, lakini ukienda huko kwa seli ukifuatilia unakuta ya kwamba walienda mpaka wameuawa. Nani alisema ni lazima tukunywe hiyo kikombe? Wewe uko hapa na unaangaliaga news na unaona haya mambo kila siku. Jawa na roho yako huzuni, uombe hiyo kikombe isikuje kwako. Amen. Wacha nikwambie, ikija kwako sisi kanisa tutapata amani. Tutatafuta pesa zetu twende tukatafute huyo mtoto. Tutatafuta mali yetu tukiisumbua yote, twende tukatafute hawa watoto. Ni wakati wako wa kuona ile kikombe ambao kinakuja. Ni wakati wako ufunguliwe macho uone kikombe. Kuna watu wamefungwa ndani ya korokoro ambao hakuna sababu mzima ambao imefanya hao wafungwe. Haleluya. Kwa hivyo ile kikombe Yesu akawa na huzuni nayo na akaitazama na akaona ya kwamba kuna watu wamefungwa ndani ya korokoro bila sababu. Haleluya. Ni wakati wa kanisa kusimama na kuomba Bwana ile kikombe watu wanafungwa ovyo ovyo watafungwa tena. Amen. Kwa hivyo ni wakati kujua kwamba hao wako huko, wengine hawana makosa, wamewekwa huko na kufitiniwa. Wengine wamewekwa ndani ya gereza kwa sababu ya familia kuwachukia. Wengine wamewekwa huko kwa sababu ya mali yao ili waweze kunyang'anywa. Na hiyo ni kikombe ambao inakunywa uchungu. Ninataka kukutangazia kwamba wewe ambao unasikia neno la Bwana adhuhuri ya leo, hiyo kikombe ambao utawekelewa, hiyo kikombe ambao watakuja kukufunga kwa sababu ya mali yako, hiyo kikombe hautaikunywa katika jina la Yesu. Hiyo mali ni yako na ni Mungu alikupatia. Hey, wewe hutawekwa gerezani ili wagawanye mali yako, haitawezekana. Ni wakati wako utazame vizuri, uone kuna haya mambo na ambayo yanakuja, hata kama haijafika inakuja. Wewe unaiona pale kwa runinga unasema ni ya hawa. No, wakwelile. Sio ya hawa. Wewe usipojihadhari itakuja kwako. Amen. Kwa hivyo nikakwambia kuna hiyo kikombe ambao kimejaa uchungu kwa wale wamefungwa ndani ya gereza. Familia zao zinaendelea kusononeka, familia zao zinaendelea kulia. Na ndio unasikia ukienda kuwauliza, unakuta mama anakwambia mimi nina uchungu na nina huzuni kiasi ya kwamba hata ni heri ningekufa. Amen. Sio kwa sababu nyingine. Mtoto amefungwa kama mwingine niliona ati amefungwa maisha. Na juzi akatetewa, akaambiwa kwamba ati mali yake, kwa sababu alikuwa na mali, aliwekwa ndani, akaambiwa kwamba alishika wasichana wake wawili, yeye akawekwa ndani na familia ili mali iweze kugawana. Lakini wale wasichana, kwa sababu wakati walisema haya kwa kotini, baba wao bado alikuwa, hao watoto walikuwa bado wadogo. Sasa kesi ilirudishwa na hao watoto walipokuwa wakubwa. Baba wao amekaa kwa gereza zaidi ya miaka 20. Amefungwa, jaji akasema amemfunga maisha. Lakini namshukuru Mungu, wale wasichana wake wawili walipojua ya kwamba ni mali ilikuwa na yeye, walirudisha mahakama, kesi ikarudiwa, na wakakuja wakatoa ushuhuda, wakasema kwamba hiyo yote tulisema yawa maanti na hao wengine walituambia tuseme hiyo ili ndio mali yetu iweze kugawana. Hey. Hey. Wewe huwezi kuangalia hiyo kikombe, unaona huyo na wewe uko wapi? Unaangalia hiyo kikombe, usiseme ni ya hawa. Ni wewe upige magoti uambie Bwana kwamba hiyo kikombe ya kuwekelewa, hiyo kikombe ya fitina, hiyo kikombe ya kuinukiwa, Mungu naikataa katika jina la Yesu. Juzi tukaongea na dada mwingine akaniambia kwamba yeye kwa alikuwa anaenda kijiji yao, watu wakifa, yeye alikuwa anaenda tu mazishi. Siku moja akaulizwa, wewe Kwani usikiagi uchungu wa kifo? Akasema kifo si ni hawa ambao wamekufiwa, sio yetu. Uchungu hata mimi sijui inakuwaga namna gani. Haya, akakaa muda si muda, yule ndugu yake mkubwa akalazwa hospitali. Muda sio muda, akakufa. Yule dada alipoenda kumtazama asubuhi, Junior alienda kumtazama ndani ya hospitali, akakuta ile kitanda ya ndugu yake hayuko. Akauliza daktari, kwani kunaendaje, yako wapi? Akaambiwa, wewe ni nani? Sema mimi dada yake. Akaambiwa haya, ita mzazi. Mzazi akaitwa. Yule dada alikuwa amebeba kibuyu ya chai, amebeba chakula na kadhalika. Sasa walipoambia kwamba ndugu yao amekufa, yeye alitoka nje, alikuwa na simu mbili mkononi, ya ndugu yake na yake, na chai, kibuyu na chakula zingine zote alipigisha hapo nje kwa ukuta, pa pa pa, mpaka simu zote mbili akazivunja zote na akakimbia. Alikuwa ananiambia yeye alikuwa anasikia ana mwili ambao inaweza kuinua gari juu. Alipofika barabara akaona gari, akaketi katikati ya barabara, akasema jaribu nikanyage uone hiyo gari vile nitaiangusha. Hakuwa amekunywa hiyo kikombe ya kifo. Haleluya. Alikuwa anasema ni ya wenyewe, ni ya hawa. Wewe unaosikia sauti yangu siku ya leo, wacha kusema hiyo ni ya hawa. Ni wakati wa kanisa kusimama na kuambia Bwana, hii kikombe ya watu wetu kufungwa, ya watu wetu kusumbuliwa, ya watu wetu kuhukumiwa bila sababu, hii kikombe Bwana tunakataa katika jina la Yesu. Haitafika kwangu, maana ni wewe Bwana. Amen. Kwa hivyo ni wakati wako na ni wakati wako tuweze kujua ya kwamba ni wakati huo. Jambo lingine ambalo naenda kumalizia ni kwamba taifa litainukia taifa lingine. Na jambo la muhimu ni kwamba kuna jambo lingine hapa la muhimu. Wengi imani yao itaanguka. Amen. Imani ya wengi itaanguka. Yesu akaenda na kina Petro pale kwa milimani kuomba. Hata ikawa alikuwa amemwamini Yesu, ile imani ya maombi ikachukuliwa na usingizi. Haleluya. Sasa kuna watu wanalala, imani imeenda na usingizi. Petro wako hapa tu. Hapa ndani kuna Petro. Lakini nakuuliza, Yesu alipoenda mara ya kwanza alikuta kina Petro wamelala. Hapa ndani kuna Petro hapa ndani. Tafadhali tusiwe Petro hapa ndani. Hey! Hiyo usingizi wa kina Petro tuache, sio sehemu yetu. Kwa hivyo nakwambia, hata ikawa ni wakati ya watu wengi ambao imani ya watu wengi itaanguka. Haleluya. Unajua ni nini kitaangusha? Ni ile mambo ambayo yanatendeka. Yale yote ulikuwa naamini hayatakuja, yakija imani ya wengi itaanguka. Wacha nikwambie, weka imani yako kwa Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Imani yako iweke kwa Mungu. Wacha kuweka imani kwa hiyo mali uko nayo. Hiyo mali ikienda siku ya leo, imani yote itaisha. Yeah. Wengine wameweka imani yao juu ya bwana zao. Nikiwa mmoja mimi niko na mke, sisemi hivyo ati sina. Niko naye. Na wengine mabwana tumeweka imani yetu juu ya akina dada zetu. Haleluya. Wacha nikwambie, huyo dada akiguswa, wewe ambao umeweka imani kwake, hiyo imani itaisha. Amen. Kwa hivyo siku hizi za mwisho imani ya watu wengi itakuwa imeanguka. Omba Mungu sana. Hiyo kikombe ambayo kimewekwa mbele yako ya kwamba imani yako haitasimama, ni wakati wako wa kusimama vyema. Umwambie Bwana, imani yangu Bwana itasimama, haijalishi nini kinanikuta, lakini kwa imani nitashinda. Amen. Ni wakati yako ufahamu ya kwamba kwa imani wewe unaweza kushinda. Amen. Ni wakati ambao watu wengi watakuwa wakiuzwa na wengine. Hii ni ile nimesema ya kwamba ukiwa na mali Utakuwa ukiuzwa na ndugu zako, utakuwa ukiuzwa na wale ambao jirani, utakuwa ukiuzwa na marafiki, lakini usiogope. Haleluya! Hiyo kikombe omba Bwana kitafika kwako katika jina la Yesu. Pointi nyingine wanasema ya kwamba hii kutatokea manabii wa uongo. Ni wakati huu tu. Ni wakati huu tuko. Kuna manabii wengi wametokea na ni manabii wa uongo. Haleluya! Nataka kukuambia hivi, hiyo kikombe ukicheza wewe utakunywa hiyo kikombe cha manabii ambao wameinuka kila mahali. Hey! Tukaiba hapa na kwaya, akahubiri wakahubiri, wakipotosha njia ya msalaba, hadi tele mtafanikiwa kupanda mbegu na sarakasi. Kwaya walikuwa ndani ya roho. Si utapanda mbegu. Panda mbegu. Wakahubiri. Akasema wakahubiri. Kupanda mbegu na sarakasi. Hiyo kikombe kiko. Na kikukuja hakijaundwa kwa sababu ya mtu mwingine. Kimeundwa kwa sababu yako wewe. Na ukicheza kama utakaa umejisikia, utakunywa kikombe cha manabii wa uongo.
Amina.
Unajua ni watu wangapi wamelia juu ya manabii wa uongo? Hey, wengine maisha imepotea kwa sababu ya manabii wa uongo. Mali zimeisha. Wengine wameacha kazi, wanaambiwa hata hiyo kazi. Wengine boma zimeenda zikaisha. Haleluya. Wanaambiwa huyo mke si huyo hakuwa hakuwa ni wako. Hey, na wako walikuwa aina gani? Sikuulize. Sikuulize wako walikuwa namna gani? Hey. Kama sasa ukuje uniambie ati mama Kamano wako wako na miaka 35 tuko na yeye. Halafu tena unihubirie uniambie sio huyo wangu alikuwa namna gani? We cheka tu. Na utakutana na hawa watu. Watakwambia, hiyo watakwambia, watakwambia hata hiyo boma, hata hiyo plot, enda uza hii kuwa yako. Yako ni ile iko huko upande ile iko katika Thika Greens. Na sasa Thika Greens na Mungu alinilete kwa hii hapa kuna kuwa makongwe. Tena unaniambia yangu sio hii, na Mungu alijua ni hii. Sasa nini hii? Wewe unaonisikiza, kuna hii kwamba utakujua ukicheza na utaambiwa ni hawa manabii. Mimi sisemi ati ni mimi nilisema, hiyo kikombe iko na Biblia, katika Biblia iko na hii maneno ninakwambia iko katika kitabu cha Mathayo 24. Ati hiyo kikombe ya manabii ambao ni wa uongo watatokea wakihubiri, wakidanganya, wakiinuka na wakisema ni hawa. Wacha nikwambie ndugu yangu, sio wakati wa kujua hiyo kikombe, ni wakati wa kumwambia Bwana, nipe roho ya kuchunguza hawa manabii wa uongo ili niweza kupigana na hawa na nikawamalize. Haleluya! Kwa hivyo wewe ni msimamo wako, utasimama ili Bwana asimame pamoja na wewe na yeye atakushindania. Kwa hivyo ni vyema ujua kwamba hata kama ni hivyo, nataka kuambia pointi hiyo nyingine nikienda kumalizia, inasema kwamba upendo wa wengi utakuja kudidimia. Amen. Katika hiyo kikombe niliona ya kwamba kuna upendo wa wengi utakuja kudidimia. Haleluya. Hiyo kikombe ambayo iko mbele yako, upendo wa wengi. Haleluya. Amen. Ni wangapi waliokoka walikuwa naenda injili? Saa hii ni wangapi wanaenda injili? Ni wangapi ambao waliokoka ambao walikuwa wakati walioana walikuwa wanamwambia sweetie honey? Saa hii ni wangapi wanamwambia hata sio wewe nilikuwa nimechagua, sijui nilitoka wapi? Upendo wa wengi utadidimia. Sio wewe, si kusema ni wewe unasema hivyo. Nimesema kunao wanasema hivyo. Lakini sio wewe uko hapa. Haleluya.
Sio wewe uko hapa ambao unauliza mumeo, hata sio wewe nilikuwa nimeona. Wewe sijui hata ulitoka wapi. Na siku ile ya kwanza ulikuwa unamuita sweetie hapa. Sasa ni nini tena kimebadilika? Upendo wa wengi utakuja kudidimia. Kwa hivyo upendo wa wengi utakuja kudidimia, lakini ninataka kukwambia hata ingawa upendo wa wengi utakuja kudidimia, ninataka kukwambia wewe, Yesu akashika na akamwambia Bwana. Sasa nikumalizia ibada, Yesu akamwambia Bwana, Bwana, yote inawezekana mikononi mwako. All things are possible in your heart. Amen. Yote inawezekana mikononi mwako. Yesu akamwambia, na mimi nataka uambie Bwana siku ya leo ya kwamba yote ambayo hayawezekani na binadamu, wewe Bwana unaweza. Hakuna jambo lililo ngumu. Haya yote nimekupea, yote Bwana anaweza kukuondolea. Lakini Yesu akimalizia pale, hata ikawa alikuwa anaambia Bwana yote inawezekana kwako, hivyo alikuwa anaambia Bwana, si unaweza kuondoa kikombe ambayo kiko mbele yangu? Na wewe simwambie Bwana, ile kikombe yote ambayo nimetayarishiwa, Bwana, inawezekana kwako uweze kuniondolea. Haleluya! Kwa hivyo inawezekana kwake, kwake kunawezekana kuondolewa hiyo kikombe ambayo kimeandaliwa mbele yako. Ni wewe usimame na uambie Bwana kwamba kwa imani Bwana inawezekana ya kwamba ile kikombe ambayo kimeandaliwa mbele yangu, hiyo Bwana inaweza kuondolewa kwa nguvu zako na kwa uwezo wako. Hivyo ninataka kusema hivi, Yesu alipokuwa akisulubiwa pale msalabani, hata ingawa alipitia ile kikombe na akaambia Bwana, mapenzi yako yatendeke. Haleluya. Ni mapenzi ya Bwana yatatendeka ndani ya maisha yetu. Yesu alipoona ile vikombe ambao viko mbele yake, na kama vile nimekuambia ile vikombe ziko mbele yetu na tunaziona na tunasikia, tunaona kwa macho yetu na tunasikia, na hii yote umewahi kuyasikia na haya yote unayaona, lakini kuna jambo moja nimekuambia maana sana, ya kwamba kwake Mungu hakuna jambo lililo gumu. Yangu ombi langu ni Mungu atuondolee ile vikombe yote tumewekewa mbele yetu. Ni Mungu aondoe ile mipango yote tumepangiwa na ibilisi mbele yetu. Ni Mungu apigane ile vita yote ambayo imewekwa mbele yetu. Kwa hivyo ni wakati wako na ni wakati wangu wa kujua kwamba Mungu ana uwezo wa kuondoa ile vikombe inaweza kuleta hofu ndani ya maisha yetu. Amen. Kwa hivyo ni vyema ujue kwamba ni wakati Yesu alipoona yote yameisha pale, akainama na akaambia Bwana, alijua na alikuwa na huzuni, na akasema Eloi, Eloi lama sabakithani, Mungu wangu. Kuna watu watakuja kusema Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Unajua kwa nini utaimba huu wimbo? Kwa sababu Petro yeye alipoitwa mara ya kwanza akalala, akaitwa mara ya pili akalala, mara ya tatu hata Yesu akamwambia Petro Simioni. Imagine akaongeza jina lingine, Petro Simioni. Akaona ya kwamba hasikii, mpaka akamuita jina lake lingine, Petro Simioni. Hii huwezi kuomba hata lisali moja peke yake. Ndugu yangu, dada yangu, wewe unaonisikiza, huwezi kusimama lisali moja peke yake ama dakika 30 peke yake umshukuru Bwana na umwambie Bwana, nataka uwepo wako. Unapoenda kazini, watu wengi, sisemi ni nyinyi, lakini ninaamini kuna watu wanatoka kwa blanketi wanasema ile ombi ya toba ile wituri iguru, Baba yetu aliye mbinguni, wakiwa kwa gari na wanaendelea. Na kwa hivyo maombi imefika hapo. Wacha nikwambie, Yesu akaona Petro na akamwambia Petro Simioni, kama vile mimi nitaweza kumuita, pengine nimuite mke wangu Felista, nitaongeza hiyo ingine, nimwambie Felista, je, usikii? Na nimuongeze ya tatu Mugai, pengine atasikia hiyo ya tatu. Amen. Yesu akaona pengine akimuita Petro hiyo ya tatu atasikia Petro Simioni. Hivyo Yesu alipoona ya kwamba hawakuweza, wakashindwa na yote akatendeka, Hivi akiwa pale msalabani akasema Eloi, Eloi. Alililia hao wanafunzi, hakulilia yeye mwenyewe, bali alililia maisha yao. Alilia uchungu kwa sababu alijua ile kikombe ambao kiko mbele yao kina uchungu zaidi. Na hivyo ninaamini ya kwamba Mungu ako upande wetu. Na ndiposa mwimbaji mwingine akasema, gikombe giki kĩa maithori, gikombe giki nĩ kĩa ruo, ũkĩnyuĩra nginya uhotani. Kikombe ambao kiko mbele yako, pengine kuna watu ninanenea hapa, na wewe pengine unakunywa kikombe aina fulani. Ninataka kukuhimiza ya kwamba katikati hiyo kikombe unakunywa siku ya leo, Mungu atakupa nguvu ya ushindi. Haijulikani ni kikombe gani, lakini wewe unajua. Hakuna mtu hana kikombe pengine ameangukia ndani yake, lakini ni ombi langu ya kwamba ile kikombe ambao wewe unakunywa siku ya leo, Mungu atakupa ushindi. Hautashindwa. Hiyo kikombe kuna ushindi. Haleluya. Kwa hivyo usijali ndugu yangu, dada yangu, kuna ushindi wa Bwana ndani ya kikombe. Yesu hakushindwa. Hata ingawa alisema Eloi, hakushindwa. Yeye alililia wanafunzi wake, yeye alilia wale wamebaki. Yesu akalilia wewe ambao uko wakati huu, wewe ndio mwanafunzi wa Yesu, na alitazama ile kikombe utakunywa, na hivyo akalilia Baba wa mbinguni aweze kukupa nguvu na ushindi na mamlaka ili wewe uweze kushinda. Kwa hivyo wewe utashindwa. Vumilia, Yesu wako pamoja na wewe. Hata kama umeingia ndani ya hiyo kikombe na unasikia kwamba kina uchungu, Bwana anakushindania. Usiwe na hofu tena, Yesu anasimama pamoja na wewe. Hivyo nikimaliza, kuna mwingine naye akaiba, Eloi Eloi lama sabakithani, na Ngai wakwa nĩwandiga, mũthigari ũrĩa wamũikarĩtie akiuga ndamoima mũrũ wa Ngai, nake ndani Yesu oigire, Erai Erai lama sabakithani, na Ngai wakwa nĩwandiga. Makĩanĩrĩra makiuga nĩambwo mũtĩ igũrũ, Pilato akĩoya aya gĩtamba ndakae kũgĩa ngwatanĩro, nake ndani Yesu oigire, Erai Erai lama sabakithani, na Ngai wakwa nĩwandiga. Haleluya! Hata Yesu alipokuwa akiona haya, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Haleluya! Wewe usiwe na hofu, Mungu ako pamoja na wewe. Usijali, Mungu anasimama na maisha haya. Mungu anasimama na hawa watoto. Mungu anasimama na hiyo kazi. Mungu anasimama na hiyo hali ambayo unapitia. Kwake yote inawezekana. Hakuna jambo kwake ambalo haliwezekana. Kwa hivyo yote kwa Mungu, kwake yote inawezekana. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba kupitia Roho wa Mungu ya kwamba sisi hatutalala. Sisi hatutalala. Wakati wa maombi hatutalala. Wakati wa neno hatutalala. Wakati wa huduma hatutalala. Haleluya. Sisi tutakuwa tumeamka kila wakati. Macho yetu hayatafungwa kwa sababu ya usingizi. Haleluya.